ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Hello, habari. Hope mko poa, mnaendelea vizuri. Nami pia niko poa. Naendelea kusisitiza watazamaji wa ACL Media, usiache kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na mambo mengine kama hayo. Na pia usisahau kutembelea mitandao mingine ya kijamii kwa ajili ya taarifa zaidi. Leo naenda kuongelea single mothers. Naenda kuongelea single mothers ambao naona kuna watu ambao hawajakumbana na hilo janga, sio janga tuseme, ni kama yani ni kama ni hali tu ya maisha. Nadhani mnaiona hii picha hapa. Huyu ni Mwafrika, ni mama wa Kiafrika huyu. Lakini unamuona kwamba amebeba mtoto, lakini pia kuna kitu kingine amekibeba kichwani. Mpambanaji huyu ni mpambanaji wa Kiafrika. Sasa wanawake kama hawa wanachukuliwa kama ni wapambanaji kwa baadhi ya watu, lakini kuna baadhi ya watu wanawabezi sana kwenye mambo mbalimbali. Nachotaka kuwapa angalizo, kama hujaolewa, kama hujakutana na changamoto kama hiyo, usisubutu kuongea kuhusu single mothers na kuwabeza kwa namna moja au nyingine, kwa sababu haujui kesho yako itakuwaje. Na kila mtu ana karma yake, kila mtu kuna kitu ambacho amepangiwa katika hii dunia. Haupaswi kumkatia mtu tamaa, haupaswi kumkatia mtu yani tamaa ile ambayo yani hawezi kufanya kitu chochote au kitu chochote hakiwezi kuwezekana kwa upande wake. Ni kitu ambacho ni kibaya sana na sio kizuri, kwa sababu wengi ni mashahidi tunaona ambao wako hivyo hivyo. Wengine wanaolewa, wengine wana maisha mazuri tu ambayo hawataki disturbance ya mwanaume na mambo kama hayo. Kitu nilichojifunza kwamba wanavyokuwa vile sio kwamba wamependa. Unakuta mtu amepitia changamoto ngumu kibinadamu, hata ungekuwa wewe usingeweza, kwa sababu ni hali ambayo kiukweli inasononesha sana. Unapoishi kwenye ndoa, tulisema kwamba tunavoolewa kila mtu anataka sifa. Yaani ni sifa mtu unaitafuta, sifa kila mtu anapenda. Na jambo ambalo unatakiwa kulijua kwamba katika hii dunia sehemu yoyote ukitaka kufanikiwa, yule mtu ambaye anakusponsor au yuko karibu na wewe, we msifie tu, utaona matokeo yatakavyokuwa. Kwa hiyo single mothers sio kwamba ni kitu ambacho ni wamekosea au iko hivyo, kwa sababu sasa hivi kuna sakata kubwa sana la watu kuwabeza na kuwaona kwamba sio watu wa kawaida kwenye jamii. Sio kweli. Unavyomuona single mother, kuna wengine waliolewa kabisa akaishi miaka kadhaa kwenye ndoa, lakini kulingana na changamoto ambayo wanaipitia wanawake wengi, haswa wanaokaa vijijini, lakini pia hata mijini, kuna changamoto nyingi ambazo wanapitia, inampelekea hatua anaona kwamba bora aishi mwenyewe hata porini tu. Na wakati mwingine wengine hawaendi mbali sana, wanajitafutia riziki wenyewe, wengine ni wapambanaji, anajitafutia riziki, anafanya kazi kwa bidii, anajitafuta, lakini anakuja anajipata, anakuwa anaishi tu comfortable. Lakini wewe mwenzangu na mimi ambao sasa ndo unaelekea huko, aidha huko kwenye umri fulani, maneno unayoyaongea kuhusu hawa watu ni mabaya sana, kitu ambacho jamani, chunga mdomo wako, chunga mdomo wako, huwezi kujua. Mimi nimekutana na watu wengi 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 sana ambao wana changamoto kama hizo. Mtu anabaki kukaa na watoto wake, mwingine ana watoto wawili, Mwingine ana mtoto mmoja hivyo, lakini maisha yanaenda na yuko comfortable kabisa, familia yake iko vizuri, na anakwambia kabisa, mimi hivi ninavyoishi niko vizuri. Hataki kusikia kabisa habari ya ndoa, hataki kusikia kabisa habari zingine ambazo kiukweli zinamfanya yeye ajihisi hivyo. Kuna wakati mwingine kuna wamama tuseme, wengine ni wadada. Hakuna mtu anapenda awe kwenye hali fulani ambayo sio nzuri, lakini tumekuwa tukiwatenga, tumekuwa tukiwaongelea vibaya ndani ya jamii, makanisani, makazini. Unakuta mtu anakuwa na depression, anakuwa na maisha magumu. Wengine wamefiwa, unaambiwa usimjudge. Kuna mwingine amefiwa ni mjane, Kuna mwingine ndo hivyo, bahati mbaya ameolewa lakini amekutana na machungu, hatakiwi na ndugu, hatakiwi na nini. Umeona mambo kama hayo. Kwa hiyo inapotokea kitu kama hicho, ina ya kupasa wewe kumwombea tu na kumtia moyo pale anapokutana na hali kama hiyo, na sio kuongea maneno ambayo kiukweli hayapendezi kwenye jamii, hayapendezi kabisa. Sikupenda. Kuna situation nimekutana nayo ambayo nimeona kwamba niongee hivi kwenye jamii. Tunasikiliza watu wengi, ukienda kwenye mitandao kuna watu wengine ni washauri wazuri. Unapokutana na mshauri mzuri mwenye mawazo ya kujenga, inabidi ushikamane naye. Kwa hiyo unakuta watu wengi wapo ambao ni motivation speakers, lakini kuna watu wengine ambao ni kuna NGOs ambazo zinadili na vitu kama hivyo na nini. Kwa hiyo na kuna wakati mwingine hii mitandao ya kijamii itumie kama fursa, lakini sio kufanya vitu ambavyo ni nje na utamaduni wetu wa Kiafrika. Utakuwa unakosea sana. Kwa hiyo unapowasikiliza watu wengine itakupa nguvu wewe ya kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya. Kwa sababu kila kitu bwana ni risk. Kila kitu ni bahati. Kama una bahati, una bahati ya kufanya kitu fulani, una bahati ya kushika hela, ya kufanya nini. Usiwadharau wale ambao hawana hela. Usiwadharau na kuwaona kwamba hawana thamani kabisa katika ulimwengu huu. Sasa wewe ambao ndo unachipukia, umetoka labda ni ndo kijana sasa hivi, bado damu inachemka, unajiona uko vizuri, una mvuto kiukweli, unahisi kwamba mimi siwezi kuwa vile. Na kuna wakati mwingine unakuta binti ni mdogo tu, amemaliza darasa la 7, kamaliza form 4 au form 6. Kwa sababu ana mtoto, unamwambia shikamoo. Wewe ni mtu mzima kabisa. Yaani kuzaa sio kwamba ndo mtu kazeeka au hana thamani, hapana. Hata vyuoni huko tunaona wako ambao wana watoto, lakini the way tunavyo treat tunaona kwamba ni watu ambao sio wa kawaida, na kuanza kuwazeesha, kuonekana kwamba wanaonekana wako ambao wamezaa, lakini ukimlinganisha na wewe ambao huna mtoto ni vitu viwili tofauti. Inawezekana wewe kiumri ni mkubwa, lakini yule ni kwa sababu tu yuko hivyo. Na inavyotokea hivyo sio kwamba yeye anapenda. Hakuna mtu ambaye anapenda kuingia kwenye hali kama hiyo. Mi naona ni hali ya kawaida, kwa sababu sio kwamba ni ugonjwa au sio kwamba sijui ni dhambi au ni nini, ila kila mmoja unavyoenda kuongea naye atakupa sababu ya yeye kuwa vile ni nini. Lazima, hakuna mtu labda kichaa, hakuna mwanamke yeyote anayependa kuwa katika ile hali yeyote yule. Hata hawa ambao wakati mwingine wanajiproud na kuongea kiujasiri, ni basi tu ni kule kujipa moyo, lakini kiuhalisia hakuna mtu anayependa kuwa vile. Na sasa narudi kwa upande ambao ni single mothers. Nyie ni watu muhimu sana kwenye jamii. Na wakati mwingine ukioa mwanamke ambaye ni single mother, inawezekana akawa yuko vizuri zaidi kwa sababu ameshakutana na mengi magumu, amekutana na kila situation ambayo ni mbaya ikamfanya awe strong. Inategemea tu na hulka ya mtu, wewe utakuwaje, lakini pengine anaweza akawa mzuri sana. Sasa mdada au mama ambao uko hivyo, usikate tamaa na kujiona maneno wewe yakakutoa katika mstari yakakupeleka kufanya vitu vingine ambavyo sivyo, ukaanza kugombana. Wewe umri wako umeenda, unaanza kugombana na hao watoto ambao ni wadogo, unaanza kujidhalilisha mtaani. Kuna wakati mwingine wanaongea kimafumbo, sawa, wanaweza yani wanakuchukulia ndivyo sivyo. Wewe haina haja ya kuanza kuwajibiza Haina haja kuanza kufuatiliana nao katika mambo wanayoyafanya, kwa sababu time will tell. Kuna muda itafika na wenyewe anayefanya hivyo malipo huwa yanatokea kwa wakati ambao wewe huwezi kujua. Kwa hiyo hayakupasa uwe makini, lakini pia fanya kazi. Sikiliza wale watu ambao at least anavyoongea anakumotivate, lakini pia unapata unafuu wa hali fulani unayopitia. Kwa sababu unaweza ukasema kwamba mimi nina changamoto fulani, kuna mwenzio ana changamoto ambayo ni kubwa kiukweli, ambayo akielezea wewe utaona sio kitu. Ni sawa sawa unavyoenda hospitali, unaweza ukaenda kwamba bwana, mimi naumwa tu tumbo, sijisikii vizuri au kichwa kinauma, lakini nenda kaangalia wale watu ambao ni wagonjwa serious, utaona kabisa he, kumbe mimi siumwi. Unaweza ukairisha kabisa na dawa ukarudi nyumbani. Kwa hiyo bwana, kwenye jamii yatupasa tupendane. Kila mmoja ana mapungufu yake, lakini kila mmoja ana mipango yake ambayo ameiweka, lakini pia kuna kila mmoja ametengenezewa njia yake ya kupitia na kutokea kwenye maisha. Unavyomuona mtu usimkatie tamaa, usimdharau, usimbeze, usimuone hana thamani. Kila mmoja ni wa thamani kama uumbaji ulivyokuwepo tangu mwanzo, kwamba Mungu alituumba, lakini kila mmoja ana thamani kwake. Hii biashara ya kubezana ifike mahali elimu itukomboe, itusaidie. Hata kama hujaenda shule, basi sikiliza, jichanganye na jamii, usikae kwenye jamii moja tu ambaye wanakuwa na akili ambayo ni hiyo hiyo miaka nenda rudi, hawachangamani, hawakutani na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unakuta ukienda kwenye hiyo jamii mambo ni yale yale Januari to December, kitu ambacho inatakiwa uwe makini sana. Kwa hiyo jamii yetu bwana, kuna watu ambao wanateseka. Watu wanateseka katika mambo mengi mengi sana. Lakini kinachotuponza na kutufanya tusiwe na upendo ni kwa sababu hatuna hofu ya Mungu, lakini pia elimu haijatukomboa, lakini tunafanya matendo yale ambayo kiukweli kwenye jamii hayapendezi. Waafrika bwana tunapendana. Waafrika bwana tumeshinda mambo mengi sana ambayo kiukweli yatupasa sisi wenyewe tuji proud na kujisifia the way tulivyo. Kubali mapungufu, kubali jinsi ulivyo na usiangalie mtu mwingine, lakini pia mtu mwingine asikupotoshe. Hicho kitu kinawaumiza wengi sana. Kuna wengine hawezi kuongea, hawezi kusema, lakini unamuona tu kadri siku inavyozidi kwenda anazidi kudidimia, anazidi kudhoofu, anazidi kukonda. Ukijaribu kufuatilia huyu ana shida gani, ni mambo kama hayo, kwamba bwana mimi niko hivi, labda sitambuliki kwenye jamii, sithaminiki. Hapana, ni basi tu ni kwa sababu tayari wakati wako haujafika. Ila wakati wako utakapofika, kila kitu kitaenda sawa, mambo yako yatakuwa mazuri, hakuna kitu chochote kile ambacho kitakusumbua. Utaona tu kila kitu kinaenda sawa. Ila cha msingi ni kujikubali na kujiona kwamba sehemu uliopo wewe ni sahihi. Fanya kazi kwa bidii, acha uvivu, muombe Mungu sana, amka usiku, sali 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 uwezavyo. Ipo siku Mungu atakutoa tu hapo ulipo na kukuweka sehemu ambayo itakupa amani na furaha. Kuna kila siku huwa naongea, kuna wahitaji ambao ni wengi sana jamani, sana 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 katika jamii. Kuna wengine wanaojiweza wanafanya makusudi kwa sababu ya uvivu na kitu ambacho yani kuna kitu ambacho kimewajengekea kwenye akili zao kwamba hichi kitu sicho, hakiko hivi. Kwa hiyo unajikuta wakati mwingine unaingia kwenye tamaa ambazo hazina msingi wowote, unaingia kwenye biashara ambazo sizo sahihi, unafanya vitu ambavyo kumbe unatakiwa urizike na ulicho nacho. Una uwezo wa kula maharage kula, una uwezo wa kula dagaa kula, una uwezo wa kula nyama robo. Ridhika na hali yako ulionayo. Usikubali mtu akubeze, usikubali mtu akudharau, usikubali mtu afanye vitu ambavyo sivyo. Mimi nakusisitiza sana uwe na hofu ya Mungu, muombe Mungu sana, lakini kuwa na watu ambao wana ushauri. Sio watu wote, kuna mtu mwingine ana ushauri lakini ushauri sio. Ushauri unaokujenga, unaokutoa katika hatua moja kwenda nyingine, unapaswa huyo mtu ushikamane naye sana. Haijalishi utakutana naye kwenye mitandao, haijalishi unakaa naye ni sehemu yako ya jamii. Kuna wakati mwingine sio mtu kila mtu anakuja kuongea na wewe ni kwamba anakuja kukukashifu au kukusanifu. Kuna watu ambao wanatumwa, ni malaika tu anakuja kuongea na wewe, basi msikilize, na hiyo hali isikufanye wewe ukate tamaa na kujiona kwenye jamii huna maana. Nadhani utakuwa umenielewa.
Na umejifunza kitu pia, namna gani unapaswa uwe kwenye jamii ili uweze kuondokana na hiyo changamoto kabisa. Jamani, tuwe makini sana. Hizi nyakati ni za mwisho, yatupaswa sisi wenyewe tujitambue na tujue nini tunafanya, kwa sababu maadili yanazidi kuporomoka, kizazi kinazidi kuharibika. Ukijaribu kuangalia sehemu nyingi, kila siku kwenye vyombo vya habari tunasikia kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Kila siku kuna jipya, mauaji yanatokea, ubakaji unatokea, mnakutana tu watu wasiojulikana wamefanya tukio fulani. Hapana, ni sisi wenyewe, ni kwa sababu tu hatujijui na hatujitambui kwamba tunatakiwa tufanye nini katika ulimwengu. Nadhani utakuwa umenielewa mtazamaji wangu. Tujitahidi kuwapenda hawa watu ambao ni single mothers. Ni wapambanaji sana, ni wanaweza kufanya kazi sana vizuri. Lakini pia na nyie wanaume msibague. Cha msingi bwana, wewe angalia upendo uko wapi. Unaweza ukamwona huyu hana mtoto au hana nini, lakini akawa ni mama mzuri tu na mkaishi naye vizuri tu. Cha msingi ni kuangalia moyo. Je, huyu mtu ananipenda? Tunaweza tuka interest zikaendana, tunaweza tukakaa pamoja tukafanya mambo pamoja, tunaweza tukacheza step moja, au yeye atacheza reggae, mimi nacheza blues. Ni vitu viwili tofauti. Ukishaona kama mtu unaendana naye, mnapendana, maisha yanaenda, basi ni vizuri kutiana moyo na kupendana ili mambo yaweze kwenda, tuendelee kujenga taifa letu katika wajibu na haki. Mimi nadhani itapendeza sana. Kwa hiyo kila mmoja amheshimu mwenzake, kila mmoja amthamini, lakini pia tufanye kile ambacho kinatustahili katika jamii zetu. Mimi nadhani utakuwa umenielewa. Ulikuwa pamoja nami, naitwa Icon Queen kutoka ACL Media. Naendelea kukukumbusha usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asanteni sana.
ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.